Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa Jumamosi nyingine. Asante sana Sister Angela kwa kutuongoza katika maombi. Mungu akubariki sana kwa kazi njema. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali tena siku ya leo kulisoma na kulitafakari neno la Mungu. Karibuni tena katika somo letu la leo. Leo tunaenda kujifunza kitabu cha Samueli, ni mwendelezo wa somo la wiki iliyopita, ni chapter ya 15. Wiki iliyopita tulifanya mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Leo tutaanza mstari wa 10 mpaka mstari wa 23, sawasawa na Bwana atakavyotusaidia. Wiki iliyopita tuliangalia mambo mengi, lakini kama unataka kujua kwa undani na kuangalia au kuwepo kwenye somo, naomba uende kwenye channel yetu ya VBV Swahili. Masomo yetu yote yako huko, na my recommendation, kwa sababu hii ni mwendelezo wa matukio mbalimbali katika kitabu cha Samueli, ni vizuri ukarudi nyuma, hata ikiwezekana uanze chapter ya kwanza, lakini zuri zaidi hapa tulipo leo, chapter ya 13 mpaka leo ni kama one story. Sasa kitabu cha leo jinsi ambavyo yani somo la leo nilivyogawa ni mstari wa 10 mpaka 16. Tukimaliza tutaenda wa 17 mpaka wa 23. Kwa hiyo wiki iliyopita tuliangalia jinsi ambavyo Samueli alimpa Sauli ujumbe wa Bwana ili aende kuwapiga Waamaleki na kuwaua wote, mifugo yote, watoto, yani alitakiwa asibakishe kitu chochote. Lakini tunajua kilichotokea, Samueli alimwacha mfalme Agagi na vinono. Kwa hiyo sasa leo tutaendelea kuangalia hii kuacha vile kutokufuata sheria ya Bwana, maagizo ya Bwana kuna madhara gani? Kwa hiyo naomba kama unaweza kunisomea moderator mstari wa 10 mpaka wa 16. Karibu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samuel kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samuel akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmel, na tazama akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita akateremkia Gilgali. Samuel akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samuel akasema, maana yake nini? Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana, kwa Bwana Mungu wako. Nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Huo ndio mstari wa 16.
Amen.
Kwa hiyo naomba niendelee kama ilivyo kawaida yetu, tunanyanyua mikono. Kwa hiyo ninachoomba na kusisitiza ili tuweze kutumia muda vizuri, please, ukisikia point imeshaongelewa, kama hauna tofauti sana, iache, tafuta nyingine, ili kwamba tuweze kwenda na muda vizuri. Kwa hiyo naomba kama ilivyo kawaida tunyooshe mikono kwa haraka na twende pamoja, na labda hapa niongeze tu kwa wale ambao mnakuwa na pointi nyingi nyingi kama besti wangu Jeni, sijui upo, kama unakuwa na pointi nyingi, if you can just ziseme zote ili to save time, ile kwamba usinyanyue ukaja ukanyanyua tena ukanyanyua, unless kama Mungu anakupa neno jingine fine, hatuwezi kupingana naye, lakini kama ni vitu vyote unavyo, napenda tuviongee vyote kwa wakati mmoja ili to save time. Basi karibuni sana. Karibu mtumishi Jeni, nimekuona. Karibu.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen.
Ya kwenye yes, yani kwenye huu mstari nitaenda kwenye mstari wa 10 mpaka mstari wa 11 huu hapo neno la Bwana likamjia Samueli na kusema najuta. Umeona, maana amerudi hiyo mpaka kusema nimelia usiku kucha. Kuna kitu hapa nimeona kwamba kunapokuwa kuna majuto most of the time kunakuwa kuna huzuni. Hata sisi wenyewe pale mtu anasema yaba, I'm giving example, umefanya reference mtu apate kazi, amefika kule kwenye ile kazi ambayo ndo umempa reference, anaenda na haribu, unajuta kwa nini nilimpeleka pale. Lakini sasa tunapoenda kwa Mungu, unapo kwamba hapa Samueli anapolia, I do believe kwamba mambo aliyoyafanya Sauli yanakuwa ni dhambi, ni chukizo kwa Mungu au uovu. Lakini sasa panapokuwa na uovu kwa sisi binadamu tunakuwa tunaonyeshaga yule Joy ndo amefanya, yule Joy amefanya. Lakini tunapokuwa tunamjua Mungu zaidi, tunajua mtu mmoja akifanya uovu au kama amefanya dhambi, lile pigo saa ingine linahusu wote. Umeona eh? Ndio maana kwenye Zaburi hii ya 89 umeona kwamba pale Mungu kwenye dhambi anaachiaga fimbo na kwenye uovu anaachilia mapigo. Na yale mapigo yanapofanyika yanafanyika kwa wote mliohusika na ambao hamjahusika. Umeona eh? Kwa hiyo na hii yenyewe na sisi itusaidie pale tunapokuwa kama kanisa, tunapoona kuna vitu, kwa sababu kunapokuwa kanisa tayari tushapata maarifa, tunapoona kuna kitu kimetokea, tusianze kuonyesha kile kidole, bali na sisi turudi kwenye toba, ili Mungu aepushe mapigo na Mungu yaani aepushe fimbo ambazo zingepasa nini kutupata. Alafu katika mstari wa 12, naomba niongee haraka haraka maana Joy nimekuelewa Joy na mimi ndio haraka haraka. Kwenye mstari wa 12 pale kwenye mnara, hii nataka niseme kwa sisi wenyewe, sisi Mungu anapotuinua kuna vitu tunavifanya kama huyu Sauli, labda tunavifanya tu in the different way. Hapa tunachoona kwa Sauli na hicho hicho na sisi Mungu akituinua tunakuaga na tabia hizo, kujiheshimu au kujiheshimisha, ndo nimekiona hapo, kujisifu au kupenda kusifiwa na kuaga kinakuaga hapo, umeona, na wala nini yani kujiinua, tuseme kuna kujiinua hiyo, yani kwamba tunakuwa tuna mabadiliko, tunasahau kule tulikotoka. Ni sawa sawa na mtu akienda wapi kanisani kuomba kazi, analia kwa unyenyekevu na kufunga na makamasi, lakini anapopata kazi hata lile kanisa hataki tena. Umeona eh? Alafu na hiyo mstari wa 10 na ushahidi ambao hakutotia, ambao kudanganyika, umeona, na hiyo visingizio. Najaribu kuongea tu haraka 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 katika hiyo mistari hiyo mpaka 16 na alafu namaliza. Visingizio badala ya nani ya kukiri kosa. Unaona kwamba mtu kuwa na visingizio maana yake hujakubali lile tendo kama ni kosa. Kuna mwingine tu unaweza ukawa tu na umeona hapo Sauli anawasingizia askari wake, lakini mimi najaribu kurelate na sisi wenyewe. Kuna vitu viwili hapa mara nyingi naviona sana. Kuna mtu anaweza akawa anashindwa kufanya toba, hajagundua kosa lake. Ndio maana utakuta mtu anaweza kuambia Mungu kasema hivi, lakini wewe unaona kama hapa amekengeuka. Yeye haoni, lakini wewe utaona hapa amekengeuka, lakini kwa maono yake yeye au anavyoamini Mungu amemsemesha anakuwa vile. Lakini kuna wengine ni kiburi kama cha Sauli, ambapo yeye alikuwa analeta tu visingizio. Na mstari wa 16 namalizia hapo, tunaona kwamba Mungu pamoja na yote, kwa sababu Samueli alikuwa yuko karibu na Mungu na Mungu alimpa mafunuo. Umeona, na sisi wenyewe Mungu tukae naye vizuri, vitu vyote tunaweza tukaviona ambavyo Mungu anaweza akasema nasi. Mbarikiwe.
Amen. Barikiwe sana mtumishi. Karibu Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mi na pointi ndogo tu ya kuchangia katika mstari wa 12. Ninamwangalia, yani baada ya hayo makosa kufanyika, kitu ambacho nimekiona katika mstari wa 12, makosa yametendeka, lakini katika hao watu wawili action zimekuwa tofauti. Tunamwona Samueli analala usiku kucha, analia, ana lament kwa sababu ya someone's makosa, yani kwa sababu ya dhambi ya mtu mwingine, unaona, na imemtouch. Mimi najiuliza sisi wenyewe how do we feel tukiona sio dhambi hata ya kwetu, dhambi ya mtu mwingine inatuliza sisi, dhambi za wengine zinatuliza. Nimeangalia afu kitu kingine pia, huyu analia kwa sababu ya dhambi, anajua tumemkosea Mungu, lakini angalia mwenzake. Kitu kilichonishangaza kwa mwenzake Sauli, anasema ana set up monument for himself na jina lake limeandikwa pale, na hii ikanipeleka kuna watu waliwahi kushinda. Tunawaangalia Waamaleki Joshua alivyowapiga Waamaleki katika Exodus 17. Kuna kitu kilifanyika pale ambacho nilikipenda, mwendelezo. Unaona mwendelezo, nani alitake over kutoka kwa Joshua? Moses.
No, Joshua ndo ame take over from
Ame, Just the other way around. Okay. So angalia baada ya kuwashinda wale wa Amaleki, angalia kitu alichofanya yeye katika Exodus 17 ya kuanzia mstari wa 13. Wamejenga ile madhabahu. Angalia mstari wa 15 anasema, "And Moses built an altar and called the name of the altar, the Lord is my banner." Unaona kitu ambacho kinampendeza Mungu. I love that. Lakini mwenzake kule anajenga monument na jina lake liko juu. Nikasema Mungu atusaidie, maanake sometimes kama alivyosema mtumishi, tunajua kujikweza, tunajua kujiweka juu. Nimependa, nimeshibishana hiyo kitu na maneno ya Mungu kutoka Isaya 42 mstari wa 8. Isaya 42 mstari wa 8, mstari ambao wao unanifurahisha, anasema mimi ni Bwana, ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Na Bwana atusaidie tunapofanya kitu, we are do it unto the Lord, na utukufu ukamrudie yeye. Amen.
Amen.
Mm.
Ubarikiwe sana. Sister Jane, mkono bado uko juu, una pointi nyingine?
Yes, samani ni ndogo tu hiyo point yangu. Yaani katika ukiangalia katika mstari wa 10 mpaka 16 unaona kuna vitu kimoja nimejifunza hapo. Samueli alikuwa anaongea rohoni, alafu huyu nani Sauli yuko mwilini. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunaweza tukawa tunaongea na watu, yaani wewe mtu uko rohoni, mwenzako anaongea yuko mwilini. Kwa hiyo Mungu atupe neema hapa tunapokutana kwamba wewe kuna kitu nakiona kiko katika kiroho afu mwenzako yuko mwilini, tuweze, I don't know how to say it, lakini it is very hard kwa sababu watu wangekuwa rohoni, ungekuta kama Sauli angekuwa na muda kwiki wa majuto na kwiki kwa yani kuomba toba. Ni hiyo tu, nimemaliza.
Amen. Ubarikiwe sana. Kuna mtu mwingine na pointi nyingine kabla sijamkaribisha Rebeka aendelee? Hakuna. Basi Sister Rebeka, naomba uendelee na Mungu akubariki.
Amen. Asanteni sana wapendwa mliochangia, Mungu awabariki, na asanteni wote ambao mnasikiliza, Mungu awabariki, na wale watakaosikiliza baadaye. Mstari wa 10, nitaanzia na mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli. Samueli alijiwa na hili neno usiku kabla hata hajakutana na Sauli kumwambia yale yaliyo ambayo yani alijua, yani Mungu alimuonyesha vitu ambavyo vitakuwa. Na sisi wenyewe kama alivyosema nadhani Sister Jane kwamba tukikaa vizuri na Mungu, Mungu anataka sana kutujulisha sisi mambo ambayo kabla hayajawa. Lakini tatizo, mimi ninavyoona tatizo saa nyingine Mungu hatuonyeshi vitu, kwa sababu mara nyingine information tukipewa tunaitumia vibaya. Lakini vile vile tusisahau information yote Mungu anayokupa inabeba majukumu. Wewe ukiangalia kiukawaida, hata sasa hivi wewe uambiwe haya, nimekupa information hii, nenda ukamwambie Mama Samia au ukamwambie King Charles, na hicho kitu ni cha kumuonya, utalibebaje hilo neno? Unaona, inabeba majukumu. Hata Samueli alikuwa katika jukumu lake la kinanii. Kuna manabii ambao waliuawa, tusisahau huko nyuma kuna manabii waliosema maneno huko na mfalme. Mkumbuke Elia, Elia ilibidi akimbie mambo ya kuambia ambia wafalme. Kwa hiyo hata sisi kabisa kabisa tukikaa vizuri, Mungu anapenda sana kutujulisha. Lakini je, tutakapojulishwa? Na wengine nadhani hata mnakaga kwenye maombi kumlilia Mungu, Mungu naomba unifahamu, naomba nijue, lakini ukishajua unaenda kuifanyia nini? Na kwa hiyo saa nyingine Mungu kwa kujua kwamba hata mambo aliyotuambia mwanzoni hatujayafanyia kazi, haendelee kuwa anakuambia vitu kwa sababu you don't do anything about it. Sana sana inaweza ikakuua kwa sababu utaacha kwenda kufanya ulichoambiwa, sababu inabeba nani. Unamkumbuka Ibrahimu. Ibrahimu aliambiwa kabla Sodoma na Gomora haijateketezwa, na straight away akaanza kuombea watakatifu. Akasema pakiwa na 50 je, pakiwa na 40. Alikuwa anaendelea tu kuomba bila kujua kuna 50, kuna 40, lakini moyo wake uliugua. Yona alipopewa yeye habari ya kwenda Ninawi akaikataa. Umeona hukumu yake alivyokuja kuipata, ikabidi aingie kwenye nini la moto. Kwa hiyo kuna opposite hapa, nimeonyesha mifano miwili ya watu ambao wamepewa information before, mwingine akaipokea akafanya kama ilivyo, mwingine kaacha. Ndio maana nasema kuna jukumu, lakini neno la Mungu linatuambia, Mungu mwenyewe anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo tukae vizuri na Mungu, na tukiwa na intention nzuri, Mungu atatufunulia mambo tusiyoyajua. Maana neno la Mungu linasema jicho bado halijaona, sikio bado halijasikia, mioyo bado haijapasive what the Lord has for those who love God. Umeona? Kwa hiyo kama unampenda Mungu, bado hujaona, hata mimi bado sijaona, bado sijasikia, lakini natakiwa nifike mahali ambapo nampenda Mungu to the point Mungu mwenyewe anasema siwezi kumficha Rebeka. Mstari wa 11, neno la Mungu linatuambia Bwana alijuta. Hii zamani ilikuwa inanishangaza sana. Sasa Mungu anajuta. Maana mtu yoyote ukimwambia amejuta, Sister Jane ameiongelea, lakini nitaenda engo tofauti kidogo. Kujuta kwa Mungu sio majuto. Maanake kama mimi nitasema jamani najuta, hivi kwa nini nilifanya 1 2 3? Kama mwanadamu kujuta kwangu kunatokana sikuwa na good information, au nilikuwa na good information lakini outcome imeni surprise. Je, Mungu wetu anakuwa surprised? Hapana. Kwa hiyo ukishuka mstari wa 29 ambao hatujaugusa, ndio unajibu nini maana ya Mungu kujuta. Anasema tena yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo wala hataona majuto, maana yeye si mwanadamu hata ajute. Kwa hiyo Mungu hajuti, isipokuwa these are translations. Tukumbuke hii Biblia mwanzoni imeandikwa lugha nyingine, imetoka lugha nyingine, imetoka lugha nyingine mpaka imetufikia sisi. Lakini penye kujuta, ambayo hata kwenye English inaonyesha kama vile ni kujuta, lakini maana halisi ya hapa ni kwamba moyo wa Mungu ulihuzunika. Mungu alikuwa na huzuni. Kwa hiyo tusije tukafikiria kwamba Mungu alikuwa hajui kwamba Sauli atafanya hivi. Mungu yupo wakati wote, yuko mbele ya wakati na yuko sasa hivi, yuko before. Kingine ambacho nimekiona hapa, huu mstari wa 11 unatuambia kwamba maana Sauli amerudi nyuma asinifuate. Imenishangaza kweli. Nikasema Sauli amerudi nyuma. Huwezi ukasema mtu amerudi nyuma kama kuna mahali alikuwa haendi au kuna mahali alikuwa hayupo. Kama mtu alikuwa point A, ina maana lazima alitoka point A kurudi nyuma ndio useme kwamba huyu amerudi nyuma. Kwa hiyo ina maana Sauli at some point alikuwa yuko mahali fulani na Mungu, hata kama hapakuwa the best place, but alikuwa na Mungu mahali fulani, lakini amerudi nyuma. Sasa na sisi vile vile mara nyingine tunaweza kuwa katika sehemu na kwa sababu ya huko ambapo tumefika, huko kurudi nyuma ndio kuna kuweza kutufanya sisi tusimtii Mungu au tusimsikie Mungu kwa sababu tumerudi nyuma. Lakini leo Mungu siku zote anasema hivi katika Ufunuo 2, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kwa hiyo Mungu bado ni Mungu wa rehema na huruma mahali popote. Hata sisi leo ambao tunasikiliza hiki kipindi, kama kuna mahali tumerudi nyuma na kuacha kumfuata Mungu, bado Mungu anasema, anakumbuka kwamba kuna tumeacha upendo, lakini tukitubu yeye yuko tayari kutupokea na tukaanza tena safari. Kwa hata huyu wakati Mungu akimwambia kwamba amerudi nyuma, bado expectation ya Mungu sio kwamba Sauli aendelee kurudi nyuma au abaki pale pale. Sauli aende mbele na Mungu. Mstari wa 11, kuna nani amezungumzia Sister Victoria kuhusu kusikitika kwa na kulia kwa Samueli. Akauliza swali, je, sisi tunawalilia wenye dhambi? Mimi kila siku nasemaga mimi bibi yangu jamani, ninaendelea tu kusema tukwaga tukienda, kwa sababu zamani nilikuwa napenda kusafiri, kwa hiyo tunaenda kule Tazara, mausafiri yale ya zamani ya miaka 80. Mkifika Tazara utasikia jamani, yani hawa watu wote wanaenda kuzimu hawa. Wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, ni nani wa kuwaambia na kuwaokoa? Basi mimi nilivyofikaga London mara ya kwanza, nimefika Victoria Station, yani kitu cha kwanza kilichonijia tu nikampigia simu bibi, nikamwambia bibi, ungekuwepo hapa Victoria ndio sijui ungesema nini. Maana watu ndio wanaenda wanarudi, kila mtu anakimbia, ujue anakimbilia nini, ujue anawahi nini, lakini yeye anawaangalia kwenye macho ya kwamba hawa wote wanaenda kuzimu. Sasa hiyo inahitaji kweli, kama alivyosema Sister Dani Jane, uwe mtu wa rohoni. Ukiwa wa mwilini, you see a person as a person, hautamuona kama Mungu anavyomuona kwamba huyu anaenda kuanguka. Na ndio maana pale nimetoka kutoa point kwamba Mungu anaposema anajuta, sio kwamba anajuta, anasikitika. Na ndio maana Samuel alikuwa anasikitika na Mungu kwa sababu anajua hiki kitu akimfurahishi Mungu, na yeye moyo wa Samueli na Mungu umeambatana na Mungu. Umeona?
Ezekiel 18 mstari wa 23 unasema, je, mimi ninafurahia kufa kwa mtu kwake mtu muovu, asema Bwana Mungu, ni afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi. Kwa hiyo moyo wa Mungu ni kwamba mtu yoyote aghairi uovu wake, na ndio Samueli na yeye alikuwa na moyo kama huo wa Mungu. Na nimependa kweli Sister Victoria ulivyouliza, je, sisi tunatamani watu tunaowaona, hata kama anakutesa wewe, hata kama anakufanyia mabaya, je, unatamani huyo mtu pale aweze kuokoka? Kuna mtu nimemsikia ushuhuda wake, nimependa. Anasema alikuwa anamwombea sana mume wake, Mungu ambadilishe moyo. Kwa miaka 13 anafunga, anaomba mfululizo, hamna kitu. Mwishowe wakatengana na mume wake. Wakakaa nani, akakaa out miaka 2. Katika hiyo miaka miwili akiendelea kuomba, Mungu akamwambia kwa nini Mungu akumbadilisha moyo mume wake. Na huyo anayehadithia ni mume wake sasa ambaye amebadilika sasa hivi. Actually ni mwanaume ndio alikuwa anahadithia. Anasema mke wake wakiwa nani, akimwomba Mungu, Mungu akamwambia, unajua kwa nini sikumbadilisha mume wako nani? Kwa sababu unaomba selfishly. Unaomba mume wako abadilike ili wewe uishi kwa amani na mume wako. Lakini hujaomba yule mume mimi nimuokoe ili aje kwangu, awe mtumishi wangu, aache dhambi na kuokolewa. Kwa hiyo vivyo hivyo na sisi. Na kweli yule mama anasema aliishi maisha ya ndoa manani. Anasema the moment alianza kubadilisha maombi, kumwombea Mungu amuokoe, ambadilishe, amtumikie Mungu, yule baba ndio huyo sasa ndio alikuwa anahubiri, anatoa huo ushuhuda kwamba mke wangu alikuwa delivered. Kwa hiyo na sisi vivyo hivyo tuwaombee watu, sio kwa sababu ya selfish ili wawe wazuri kwetu, bali ili Mungu apate watu, kwa sababu hataki mtu yoyote apotee. Kiburi, Sister Victoria ameongelea, amejisimamishia ukumbusho. Umeona ukumbusho ni nini? Hata sisi inawezekana kabisa tunafanyaga maukumbusho, ni vile tu hatujawahi kukaa chini na tukaangalia kama kweli nina ukumbusho au nini. Lakini kikubwa, sababu kubwa ya kupandisha nani ni kiburi. Kiburi kinapoinuka ndipo ambapo tunafanya mambo tunavyoona sisi. Mithali 16 anasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Kwa hiyo ukimwona mtu yoyote kiburi kimetangulia, jua anguko lake linakuja. Sasa unapojisimamishia ukumbusho, ina maana kama huyu Sauli aliifanya hii vita ni ya kwake, mimi ndo nimeshinda. Kwa hiyo mimi nimeshinda, ngoja niweke ukumbusho wangu. Na Sister Victoria ametoa mfano wa hiyo kutoka 17, sitaisoma, ukipenda uende ukasome 14 mpaka 16, ambapo tunaona Musa ndo ambaye alijenga madhabahu akaita Yehova Nisi, kwa sababu amesema na Mungu, hapo ndipo Mungu alipoapa kwamba atakuwa na vita na Amaleki kizazi hadi kizazi. Umeona? Kwa hiyo tofauti ya watu, na ndio maana mimi nimepata fundisho moja kwamba hakuna jipya juu ya chini ya mbingu. Wewe jaribu hilo hilo ambalo unaona kuna mtu mwingine anaweza akalipita lile jaribu akalivumilia akapita. Sasa huyu hawa Waamaleki waliopigana nao, mmoja anajenga nani ukumbusho, mwingine anajenga nani madhabahu. Kwa hiyo our response can be different but it's the same, vita ilikuwa ni the same. Na ndio maana tunaambiwa kuna wako mashahidi, yani kwenye chochote kile kilichopo hapa duniani unachokipata, yupo shahidi wako ambaye atasema Mungu, wewe utakapolalamika Mungu ilikuwa hivi, anakuambia haya Recho njoo. Recho anakuja pale anakuambia mimi hivi. Kwa hiyo tumwombe Mungu atusaidie, tuongozwe na roho na sio na mwili. Kingine ambacho nimejiona katika kusimamisha na nini ndio hii sasa, tunaona progression ya Sauli. Yaani kuanzia hiyo chapter ya 13 ambapo nimeomba kama hujasikiliza ukasikilize, unaona jinsi kila anavyoenda, kwa sababu sasa hivi tukumbuke huu ni mwaka wa 25 toka chapter 13. Ameona hukumu ya Mungu yenyewe. Mbona Mungu alisema amerarua nani, amenikataa, mbona mi bado mfalme, mbona naenda kupigana vita nashinda, mbona hivi ame take it easy. Lakini baadaye ni kiburi kinainuka.
Sasa neno la Mungu linatuambia Zaburi 33, hapana mfalme aokokae kwa wingi wa uwezo, wala shujaa aokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Kwa hiyo Sauli amefika mahali anadhani ni nguvu zake, anadhani ni jeshi lake. Unakumbuka katika chapter 14 aliyotuongoza Sister Belinda, ikatuambia kwamba alikuwa sasa anachagua mtu yote mwenye nguvu anamuingiza jeshini. Kwa hiyo amefika mahali anaona vita ni rahisi tu, ukishakuwa na watu wenye nguvu, ukisha nini na nini, you just do it. Sasa sisi je, ni kitu gani ambacho tumejisimamishia katika maisha yetu ambacho kinachukua utukufu wa Mungu? Ni Mungu ametupigania, ni Mungu ametuokoa, ni Mungu ametuponya, ni Mungu ametusaidia, ni Mungu ametubariki. Sasa kitu gani kinaweza kuwa kinaweza kutunani? Mnajua ni vitu rahisi tu kama alivyosema Sister Victoria, vinaweza kuwa Sister Jane nadhani, vitu vingine vinaweza kuwa so simple as maombi. Mtu anaweza kukwambia easily, akakwambia I say niliomba, yani niliomba. Hey. Sasa uliomba, mbona umsifie aliyejibu? Au ilifunga, alafu ile ikawa ni alama kwako. Yaani ukitaka kutoa ushuhuda wake, nilifunga sana. Au kuna mtumishi, yani yule mtumishi akikuombea, yani lazima unamuinua mtu, unainua kitu, unainua nini, humuinui Mungu ambaye ndio amefanya ile. Huyo mtumishi amekuja kwenye maisha yako kwa sababu aliletwa na Mungu. Hayo maombi ulifanya ni Mungu alikutia nguvu. Huko kufunga ni hekima ya Mungu, alikupa hekima ya kufanya hiyo kufunga. Lakini tunajikuta tunaweka hivyo, na madhara yake ni kwamba ukipita kwenye jaribu lingine lililofanana na hilo, unasema ehe, wakati ule niliombaga siku 7, nikiomba tu siku 7 Mungu atajibu, nikifanya hivi tu, nikienda tu mlimani. Kwa hiyo ile ya kwenda mlimani tena inakuwa kwako wewe ni kitu ambacho umekiinua, lazima uende ukafanye kama vile, na unategemea na Mungu afanye kama vile. Ni hatari kubwa sana ambayo watu wengi tunaingia. Zaburi 145 mstari wa 6 na 7 inasema, watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitasimulia ukuu wako. Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataliimbia haki yako. Umeona, tunatakiwa tukumbuke, tuyataje matendo ya Bwana na kusimulia ukuu wa Mungu, sio ukuu wa kile kitu tulichokifanya. Maombi hayambadilishi Mungu, yanatubadilisha sisi. Napoomba, ninapofunga, napomtafuta Mungu ni kunibadilisha my posture with God. Naweza kuwa nilikuwa na kiburi, naweza kuwa nilikuwa sina imani, ninaweza kuwa chochote kile ambacho ndio kilikuwa kinanifanya mimi Mungu asiweze kunifanyia kile kitu. Kwa hiyo hivi vitu ndivyo vinanibadilisha mimi. Kwa hiyo siwezi kuvinyanyua vile vitu vikawa ndi mahali pa kumpa Mungu utukufu. Mstari wa 13 tunaona jinsi moyo wa Sauli ulivyo. Neno la Mungu linasema Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Umeona ujasiri alionao Sauli kusema kitu ambacho sio kweli. Anaitumia hata salamu ya sasa hivi tunaweza tukasema salamu ya kilokole, Bwana Yesu asifiwe, shalom shalom, Mungu hivyo, lakini hamna chochote. Lakini hapa nimemwona kama vile Sauli yani kama vile hayuko aware kwamba Mungu anaonaye sirini anamuona. Yupo bize tu, yeye anachotaka kujua ni kumfurahisha Samueli, kwamba nikishamwambia Samueli ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri, imepita hiyo, huku sijaua, huku sijafanya nini. Alijua inaishia hapo tu, kwani Samueli anajua nini? Sasa neno la Mungu linatuambia Yeremia 17, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kwa hiyo Samueli alifika mahali moyo wake unamdanganya. Na mimi nasemaga siku zote moyo unamdanganya mbeba moyo kwanza, ndio wa kwanza moyo unavyomdanganya. Ukisha kukudanganya wewe, ndio unaweza wengine wakadanganyika nao, wakakuona, wakaona matendo yako, wasijue moyoni mwako umebeba kitu gani. Lakini kwanza ulianza kukudanganya wewe, wewe ukaona yeah, it's okay, na I can continue in this path, nobody knows but God knows. Unaona, kingine ambacho nimekiona, moyo wa mtu huwa unafika mahali unaenda mbali sana na Mungu kiasi ya kwamba hofu inaondoka, na ndio maana huyu ana uwezo wa kusema nimeitimiza amri ya Bwana, wakati akijua kwa uhakika kabisa hajasema, afu anasema hakika nimetimiza. Umeona? Neno la Mungu linatuambia waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe.
In English inasema hivi, these people are hypocrites and liars and their conscience are dead. Umeona? Yani mpaka mtu afike mahali anaongea hivi kwa uhakika, tena na mtumishi wa Mungu ambaye anajua Samueli ni sia, alikuwa ni sia, alikuwa anajua kabisa, lakini bado aliendelea kudanganya kwa sababu the conscience is dead. When the conscience is dead is a very dangerous place to be. Mstari huo huo wa 13, kitu kingine ambacho nimekiona, ya hiyo nimeshaiangalia. CCJ hapa nimeangalia ni kama nani mara moja. Kingine ambacho nimekiona ni kwamba sorry one moment. Kipi ni bora? Samueli, huyu Sauli nimemwona kama vile anaona vile kumfurahisha nani Samueli ndio kitu cha muhimu kuliko yani alikuwa anataka approval ya Samueli kwamba nimeitimiza amri ya Bwana. Hata kama Bwana anajua sijaitimiza, it's okay. Nataka tu Samueli atie tick box kwamba mimi nimeitimiza. Sasa neno la Mungu linatuambia Galatia 1:10, maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Kwa sababu hapa unamuona kabisa alikuwa anajaribu kumshawishi nani Samueli kwamba amefanya yote, au unataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Huyu ni Paulo akiangalia maisha yake. Sasa kitu kingine katika mstari wa 14 ambacho ni muhimu sana nacho kukiangalia ni kwamba Samueli anamuuliza hivi, maana yake ni nini hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? Umeona, mara nyingi ukisoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo, Mungu huwa anaulizaga maswali. Mungu akikuuliza swali hataki jibu lako, anataka ujitafakari, kwa sababu Mungu anayo majibu yote. Mungu alivyomwambia nani Adamu uko wapi? Hakuwa anamwambia kwamba Adamu aseme sijui niko wapi, sijui amuulize yeye unafanya nini, kwa nini umefanya nini? Ilikuwa nani Adamu, embu reflect, what happened mpaka uko kwenye hiyo position, why? Najijibu mwenyewe, lakini huyu ameona kama ni nani. Neno la Mungu linatuambia afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha. Kwa hiyo mara yoyote na kupata rehema, wakati wowote tunapoulizwa swali na Mungu, swali linapokuja kwetu, ni Mungu anataka tujitafakari, tuungame, tuache ili tuweze kupata rehema, na sio wakati wa kujitetea kama huyu mwenzetu anavyofikiria ni wakati wa kujitetea. Kwa hiyo tunajua kabisa mambo yote yako wazi mbele za Mungu. Kwa nini Mungu akuulize swali? Na anajua kabisa kwanza utadanganya. Amejua kwamba atakudani, alafu utadanganya anyway, lakini wewe badala ya kuichukulia kwamba hii this is part of me, Mungu anataka ni tafakari. Neno la Mungu linasema ole wao wanaojitahidi kumficha Mungu mashauri yao na matendo yao yamo gizani, nao husema ni nani atuonaye, nani atujuae? Ni ole ole kwa mtu yoyote anayefikiri kwamba Mungu anaweza akafichika. Mstari wa 15 na 16 ni kuna hatari kubwa sana kwa kitendo ambacho huyu jamaa amekifanya. Mstari wa 15 kwa 16 anasema Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana. Umeona? Kuna hatari kubwa sana mahali popote tukifika tukaanza kutumia sadaka, utumishi wetu, kufunga, kuomba, shughuli zote za kidini ziweze kutufanya sisi tujisikie vizuri kwa vile nimeifanya hivi, nika replace na kumtii Mungu. Kwa hiyo yani ku replace utii na kitu chochote kile ambacho ni kawaida tu ya kidini. Huko mbele nitazungumzia kwa nini sadaka au utumishi mara nyingine tunaweza tukautumia kwamba as long as nimetoa sadaka, as long as namtumikia Mungu, as long as nafunga na kuomba, as long as nafanya hivi, it's okay. Kumbe nimemwacha mbali Mungu siku nyingi. Hawa walikuwa wanataka kutoa dhabihu for themselves to feel better, but God is not feeling good, lakini they don't care. Isaya 29 mstari wa 13 neno la Mungu linasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao vimefarakana nami, na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Hawa walifundishwa kutoa dhabihu, ndo wamekiona ni kitu muhimu kuliko kumtii Mungu aliyewaambia mkaue kila mnyama. Kwa hiyo hicho nayo ni hatari kwetu sisi, vinaweza kuwa vimetukuta hivi vitu. Kingine nilichokiona, dhabihu kwa Bwana, dhabihu ya Bwana. Neno la cha muhimu ni kujua kwamba kitu chochote kinachofanywa na kuongozwa na mwanadamu kamwe hakimpendezi Mungu. Kama hawa hawakutumwa kutoa dhabihu, lakini wenyewe wanaona dhabihu ndo kitu ambacho Mungu anataka. No, ni Mungu ndio anayekuongoza wewe kutoa dhabihu ya aina yoyote. Unakumbuka waliojenga mnara wa Babeli walitumwa na Mungu. Ile ni juhudi ya mwanadamu kumfikia Mungu. Mahali popote tunavyofanya juhudi sisi kumfanyia Mungu kitu haiwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu think about yourself, eh? Mi kila siku natoaga mfano. Kwa mfano mimi kama unijui, unaweza ukaja na maua yako mekemkem. Kila siku tunacheka na Joyce. Joyce ananichekaga ananiambia mimi sipendi maua na dada Razia, mimi na dada Razia tunasemaga hatupendi maua, kwamba umenikosea uje na maua yako nitayatupa, naweka huko kwenye bini, na tena utaona kabisa nayatupa, kwa sababu you don't know me. The same way wewe unajua, wangejua kwamba Mungu anapenda utii kuliko sadaka, usingepeleka sadaka. Hii inaonyesha kwamba humjui Mungu na unataka kile unachokipenda wewe ndio unataka kunifanyia mimi. Mimi nataka utii, wewe unaniambia no, mimi nakuletea sadaka, mimi nafunga na kuomba, mimi nafanya hivi, lakini Mungu anasema no, mimi hivyo, yani hivyo ni secondary, first ni tii kwanza. Neno la Mungu linatuambia katika Hosea 6 mstari wa 6 na 7, maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za. Unaona, ukimjua Mungu utapeleka dhabihu Mungu anayoipenda. Mkumbuke Abili na Kaini. Kwa nini Kaini sadaka yake ilikataliwa na kwa nini Abili sadaka yake ilikubaliwa? Kuna tofauti ya mioyo yao, posture ya mioyo yao ilikuwa tofauti. Moyo wa mmoja ulikuwa ni mnyenyekevu, una upendo kwa Mungu, na mwingine hauna. Kwa hiyo the first sadaka ni mimi na wewe, ni mioyo yetu kwanza. Kwa hiyo kabla hujaanza kusema mimi namtolea Mungu sadaka, what is your relationship with God? Kabla hujaanza kusema namtumikia Mungu, what is your relationship with God? Kabla hujaanza kusema nafunga na kuomba, what is your relationship with God? Anasema lakini wao wamelivunja hilo agano kama Adamu, huko wamenitendea mambo ya hiana. Kwa hiyo tuangalie sana vitu na shughuli za kidini zisije zikatuchanganya na mahusiano yetu na Mungu. Umeona? Kingine ambacho nimekiona ni kwamba imejirudisha nyuma, samahani. Dhabihu kwa Bwana ndio hicho nimezungumzia. Kingine ambacho nimekiona, wanasema maana watu hawa waliacha uhai. Unajua ni rahisi sana kulaumu watu wengine. It's very easy kusema it's not me, it's him, it's her. Lakini ukiangalia kweli Mungu anataka to take responsibility always. Hata mimi mtu akija amekukosea alafu anaanza kuleta visingizio, oh, ni kwa ajili ya hii, unamwona huyo mtu hana remorse. Kwanza hajaelewa uzito wa kosa lake, hiyo moja. Mbili, hayuko responsible. Tatu, hayuko accountable. Na nne, huyo mtu hatabadilika kwa sababu ya hivyo vitu vyote. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu anataka sio visingizio. Kulaumu wengine ni kukataa kuchukua responsibility. Lakini tunamwona Daudi, tutakuja kuona huko mbele kitabu cha waraka Second Samuel 12:13, Daudi alikuja kwenye position kama hii hii. Ndio maana nasema kila kitu tunachopitia kuna mtu mwingine amekipitia. Daudi alipitia, alitenda dhambi, wote tunaijua dhambi aliyoitenda. Alipokuwa confronted na Nathan ambaye alikuwa ni nabii, Daudi akasema hivi, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Unaona, alitake responsibility, alikuwa remorse na hiyo dhambi yake. Kingine ambacho nimekiona, huyu mtu huyu anasema Mungu wako, anasema ili watoe sadaka kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Sasa ukishangaa hivi Sauli alikuwa na Mungu mwingine, kwa nini anasema huyu ni Mungu wake Samueli? Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba kweli hata Samueli, huyu Sauli alishaenda mbali to the point yule tena sio Mungu wake yeye. He is God of congregation. He is not God of any personal God. Na mara nyingi hata sisi tunaweza tukajikuta tuko mahali hata kama hapa anaweza kuwa Mungu wa VBV Swahili, lakini je, ni Mungu wako wewe? Mungu wa kanisa unalosali, wa KKKT, wa Roman Catholic, Mungu wa wapi, Mungu wa wapi, kokote unakuabudu. Lakini je, ni Mungu wako? Una mahusiano naye binafsi? Neno la Mungu linatuambia mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina ya maovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake unena yale amjazayo moyo wake. Kwa nini nimeweka mstari huyu? Anatufunulia kwa nini hata hajamtii huyu Mungu, kwa sababu kwenye hazina ya moyo wake ndo haya anayoyanena, Mungu wako sio wangu. Kwa hiyo mimi ni mtii, na mtii vipi Mungu wako wewe? Wewe ndo mtii Mungu wako, mi na Mungu wangu. That what it means. Kwa hiyo wapendwa, tunatakiwa kweli kama huyu Mungu tunamwamini, tunatakiwa tukae karibu naye na tu. Sasa muda uliobakia na mambo yaliyopo ni mengi, nina wasiwasi kwamba nikisoma mpaka mstari wa 23 tutamaliza. Ninaomba ngoja niangalie mahali ambapo tunaweza nikafikia kwa vizuri, kwa sababu 22 na 23 ni mistari muhimu sana katika Biblia nzima. Sio Biblia nzima, niseme ni mistari muhimu sana. Kwa hiyo naomba tusome mpaka mstari wa 20 ili kwa sababu ya muda. Naomba Sister Joyce, naomba nisomee mstari wa 17 mpaka wa 20 please.
Tutasoma kama ilivyoandikwa. Basi Samuel akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
Oh, okay, can you do mpaka 21 please?
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema,
Mpaka 21, thank you. Mpaka 21. Kwa hiyo naomba tuchangie mpaka mstari wa 21 tu please. Amen, Mungu awabariki.
basi karibuni mwenye point. Karibu Sister Jane, naona umejiunmute.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, ngoja niongee tu haraka haraka. Nimeona hapo katika mstari wa 17, yani ile kusahau asili, yani ya mtu alivyoanza, tunaona kwamba alikuwa mnyenyekevu, umeona, lakini sasa hivi mambo alivyokuwa na uhodari na ujasiri, tunasahau kwa tulikotoka, na sisi tusaidie tunavyoanza huu utumishi, tunavyomtumikia Mungu, Mungu atakavyotuinua tusisahau. Na hiyo mstari wa 17 utaenda 18 ndio umekaa vizuri zaidi. Pale Samueli alikuwa anamkumbusha juu ya agano yani juu ya agano ambalo Mungu ameliweka jamii na Sauli, au maagizo au kazi maalum alikuwa amepewa, umeona, au maelekezo ambayo alipewa na kushindwa kuyatii, tunaweza tukahisi ni kiburi au katika kuinuka, umeona. Na mstari wa nani wa nini wa 19 tunaona bado Sauli anaendelea kuhalalisha dhambi na kusimama na nini bila kusimama na kusudi la Mungu. Kwa hiyo hiyo tunaweza tukajua kwa kusudi au kwa kutojua, hatujui. Umeona, lakini naamini mimi nilikuwa naona najua tu. Umeona, na mstari wa 20 mpaka wa 20 nataka kusema ni kukosa toba, kutokuwa na majuto na hukumu wa ndani yako, kwa sababu tunavyosema tunavyoendelea kumtafuta sisi Mungu, the more tunavyokuwa tunaomba, the more tunakuwa unakuta kuna muda mwingine yani hata uambii kama hii ni dhambi. Wewe mwenyewe tu unakuta unajisuta, hii nguo haifai. Hapa nilipomsemea nimeongea na dada Rebecca, kuna kitu nimeongea naye is not right. Unakuwa uweni ulali, you feel sometimes kusema sorry, ambao mimi mara kwanza nilikuwaga sina kwamba umenizingua na mimi nimekuzingua. Lakini sasa hivi unakuta ukinizingua alafu na mimi nikakuzingua, mimi ndo naumia zaidi. Kwa hiyo inabidi mimi nirudi hata kama ulikuwa umenikanyaga. Umeona? Kwa hiyo yote inakuja ni nini? Yale maumivu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu Roho Mtakatifu aendelee kuwa active, na hii nayo inatusaidia kujua wapi sio sawa sawa na vitu tunavyovitenda, kwa sababu we are supposed to be better than yani wengine. Ni kama hapo tunapoona Sauli alikuwa mwilini, Samueli alikuwa rohoni. Na mstari wa 21 namalizia haraka haraka, Kusingizia watu, na hichi nacho na sisi wenyewe tutakuwa makanisani, tutakuwa tunatumikia sehemu yoyote, kuna watu watafanya vitu, lakini tukumbuke the problem, yani kwamba mtu atafanya chochote, lakini sisi tuna relationship na Mungu. That's number one. Number two, kila mtu ana kusudi lako. Hilo kusudi ulilopewa litakuwa lina majaribu, litakuwa lina mambo mengi, litakuwa lina dharau, litakuwa lina kashfa. Tusiangalie huko kwenye kashfa, tunahitaji neema ya Mungu hapo tunapotemaga. Maana kuna mwingine anaweza akakupiga bomu hilo mshale mwenyewe ukashangaa. Yaani tusianze mimi bwana nimeacha, na mimi nilikuwa na tabia hiyo katika wokovu, mimi naacha nasingizia tu, lakini Mungu hataki kuangalia yale. Ndio kama Samuel anaendelea nini, Sauli anasingizia watu. Basi naomba mimi niishie hapo na mbarikiwe na Bwana.
Amen.
Amen, ubarikiwe sana. Karibu Sister Victoria.
Asante moderator, pointi yangu imeongelewa. Asante.
Ubarikiwe na Bwana. Basi karibu Rebecca, uendelee.
Amen. Kwa hiyo tutaenda asanteni, asante sana Sister Jane kwa mchango wako. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hii part ambayo tumeisoma sasa hivi, huo mstari wa 17 na mpaka wa 21. Kwa hiyo kwanza tunamuona Samueli akimwambia ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe. Hii mara ya kwanza nilikuwa sijapata nani nzuri, lakini baadaye nimekuja kujifunza kitu kimoja. Sijui kama wenzangu mmeshawahi kuishi na mtu ambaye yeye anajiona mdogo, anajiona hafai, anajiona vipi. Yani saa nyingine anaweza kujiona mdogo kwenye elimu, kwa hiyo anakuona wewe kama vile wewe kwa vile una elimu zaidi yake. Anajiona mdogo kwenye kitu chochote, kinaweza kuwa elimu, cheo, pesa. Unajua watu kama hao wanakuwa wanaishi na maisha ya inferiority complex, na ni watu wagumu sana kuishi nao, na hii anakuwa ni mtu ambaye hajiamini. Hii inaweza ikatupa nani understanding ya maisha ya Sauli, kwa sababu ya kutokujiamini kwake tokea mwanzo. Unakuta anafanya vitu vingine alafu anasingizia watu, lakini ni yeye alifanya ili kujitutumua watu wamuone, sio vile anavyojiona. Yani anajiona mdogo, na mtu yoyote mwenye inferiority complex ukimwangalia sana, kuna vitu anajitutumua, alafu ukimwambia atakwambia kwa vile una elimu, kwa vile umefanya hivi. Yani they are not very, very easy people. Sasa Yeremia 1 inatuambia, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma. Kwa hiyo tunamuona, tunajua Yeremia alijiona yeye mtoto, lakini Mungu alimkemea akamwambia, wewe utasema kila neno nitakalokuambia. Nimerudi nyuma wakati huyu nani kwenye sura ya 8 ya 9, wakati huyu anajiona mdogo alivyokutana na Samueli mara ya kwanza, wakati anatafuta yule punda, alivyosema mimi nimetoka kabila dogo la Benyamini, hakurekebishwaga. Kwa hiyo inawezekana aliendelea na ile inferiority na the way anavyofeel ni the same way. Umeona? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, tujijue sisi ni nani katika Kristo. Wakati wowote ambapo hujajua wewe ni nani, you will live a life ya paranoia, niseme itakuwa kama ni paranoia hata ya kiroho. Hey, wamefanya hivi kwa sababu hii, hey, wamene hivyo. Anyway, nyingine ambayo nimeiona hapa, kitu gani ambacho kimetokea mpaka huyu mtu sasa hivi Samueli anajaribu kumwambia wewe ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe. Je, ukufanywa kuwa kichwa kwa kabila la Israeli? Kwamba amesahau kwamba aliyemfanya kichwa ni Mungu, na hiyo ndio sababu kubwa saa nyingine hata sisi tunaweza kuwa tunafika mahali tunasahau ni Mungu ndo ametuokoa. Tunaona wengine wana dhambi sana, kumbe ni neema. Tunaona mwingine amekosea sana, wakati wewe mwenyewe ni mkosefu. Unaona mwingine hivi, lakini wewe hujui Mungu anakuonea rehema au anakuonea huruma. Mungu angekuchapa hapo hapo ulipokosea, wala usingekuwa umesimama leo. Ezekiel 28 inasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Huyu ni shetani, na hii ni mbaya sana, wakati ambapo tunaweza kusahau kwamba tulikuwa wadogo sana. Kinachotokea pale ni kiburi kinainuka. Kwa hiyo shetani yeye alisahau hiyo, na yeye kwa ajili ya uzuri wake akatupwa huko. Sasa na sasa hivi hiyo dhambi ndio dhambi kubwa ambayo inatuangusha wengi, na shetani anajaribu sana kuitumia dhambi iliyomwangusha yeye kutuangusha na sisi, kusahau Mungu alikotutoa kama alivyosema Sister Jane. And mstari wa 18 anamwambia kisha Bwana akakutuma safarini. Wote sisi ni watumwa, tumetumwa na Mungu, tuko safarini. Tatizo la safari yetu mara nyingi tunasahau tuko safarini. Tuko safarini kutoka tulipozaliwa mpaka tutakapokufa au Yesu atakapokuja. Tupo safari ya wokovu.
Hii safari tunatakiwa twende utukufu hadi utukufu, lakini mara nyingi tumesahau tumetumwa. Nakumbuka tulivyokuwaga shuleni, Sister Ana Chacha atakumbuka, kulikuwa na mwalimu mmoja marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa Mwalimu Mkichwe. Alikuwa anatuambia, mabinti, mnajua nyinyi huko mbinguni, huko mlipokuwa kabla hamjazaliwa, huko wote tulikuwa huko mbinguni, tukatumwa duniani kazi. Sasa tukifika huku duniani tunasahau tulichotumwa. Anasema angalia, unakumbuka tulivyokuwa wadogo, unaambiwa nenda dukani, ukifika njiani kama watoto wanacheza huko umesahau kurudi. Ndio anatuambia sisi sasa mko kama wale watoto. Kwa hiyo je, tunakumbuka kusudi tulilonayo? Haya, kama tulisahau huko, tumezaliwa upya. Je, tunakumbuka kwamba tumetumwa? Tujifunze kwa Yesu. Yesu katika Yohana 6 anasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Yesu alijua amepelekwa, alijua mapenzi ya Mungu. Na sisi vivyo hivyo, anasema na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, unajua ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Na sisi hivyo hivyo tuko safarini, na katika safari hii kuna mapenzi ya Bwana ambayo tunatakiwa tuyatimize. Kama huyajui mapenzi ya Mungu, mtafute Mungu. Mungu ni mwaminifu kukujulisha mapenzi yake ni nini wakati huu uko safarini. Akamwambia, kisha Bwana akakutuma safarini. Kuna kutumwa ambapo kila mmoja wetu ametumwa. Tulipoanza safari ya wokovu tumetumwa. Mahali pa kuanzia, kama ujui, anzia kwenye Mathayo 28. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huyu Sauli alitumwa kwenda kupiga Waamaleki na kuwamaliza. Ndio Mungu alivyotaka katika maisha ya Sauli. Mimi na wewe tumeokolewa ili tuwafanye wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Tunaweza tukaanzia majumbani kwetu, tuanzie Yerusalemu, tuende Yudia, tuendeni Samaria na kote huko ulimwenguni kote. Ndio mahali ambapo tunaweza kuanzia wakati tukitafuta specific ya kila mmoja wetu. Jamani, Mungu anapotutuma ni heshima kubwa, it's a privilege. Wewe fikiria unatumwa na mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye enzi na nguvu yote, muumba wa mbingu na dunia, anakutuma wewe kama huyu Sauli. Mungu tena alimwambia, mimi ndimi Bwana wa majeshi, nenda ukawaangamize. Alafu sio kwamba aliambiwa aende akapigane nao, yaani ushindi ulikuwepo tayari. Anaambia nenda ukawaangamize kwa kila kitu, lakini bado yeye aka take for granted hiyo task. Sisi je, Mungu anavyotutuma kwa kitu chochote, hata ikiwa kidogo tu, akikwambia wewe, nenda ukamwambie mtu ili neno, nenda ukafanye hichi neno, it's a privilege to be used by God. Angeweza kutumia mawe, amesema. Yaani wewe ukikataa, anaweza akatumia mawe. Neno la Mungu linasema kwamba akaingia nyumbani, namkumbuka nani huyu? Mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mary. Mary yeye alivyopewa hiyo heshima ya kuna, akasema kwamba akasema nini, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Malaika alivyokwenda kwake alimwambia salamu. Hata sisi leo Mungu anaona ametupa neema ya kuifanya kazi yake. Hebu tuichukulie kazi yake seriously. Kingine ambacho nimekiona, huyu anamuuliza tena, mbona basi hukutii sauti ya Bwana bali ukazirukia nyara? Hiyo hapo sitaizungumzia kwa sababu nimeshaizungumzia kule. Sehemu nyingine nimeona utendaji wa neno. Huyu anaambiwa mbona basi hukutii sauti ya Bwana? Sisi wote hapa, hata hapa sasa hivi tumekutana hapa, tumekuja kuisikia sauti ya Bwana. Kuja kuisikia sauti yangu, sauti ya mtu yote ambaye anachangia katika hiki kipindi, tumekuja kuisikia sauti ya Bwana. Sasa hii sauti ya Bwana inapokuja au unapoisikia we mwenyewe ukisoma Biblia, ukisikiliza mafundisho, ukisikiliza mahubiri mahali popote, ile ni sauti ya Bwana ambayo inakuja kwako. Sasa usipolitenda lile neno, una tofauti gani na ambaye hajasikia? Kwa sababu wewe umesikia, kuna tofauti gani? Kwa hiyo usipoenda kulitenda lile neno ni sawasawa tu na mtu ambaye hajasikia. Neno la Mungu linatuambia katika Yakobo 1, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, mkijidanganya nafsi zenu. Huyu sasa kwa sababu ameenda yani nilikuwa nataka kusema hivi, neno linavyokuja ukaamua kufanya part of it, ni sawasawa na ambaye hajalisikia neno, ni sawasawa na ambaye hajalitenda neno, sababu neno linatakiwa litendwe vile vile kama ambavyo umelisikia.
Anasema kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji tu wa neno wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia kwenye kioo na vile vile tena umeshasahau, maana hujiangalia kisha anaenda zake. Wote tumetoka kujiangalia kwenye kioo, hata mimi nilijiangalia asubuhi, sasa sikumbuki naonekanaje. Kwa hiyo lazima tulitende neno kama linavyokuja. Kutii ni uamuzi. Moderator, naomba kama dakika maximum 10, lakini sidhani kama nitafika 10 katika hizo 5 to 10.
Okay, karibu endelea.
Amen. Okay. Kumtii Mungu ni uamuzi ambao tunao sisi wanadamu. Watu wasiokuwa na uamuzi ni malaika, ndio waliondolewaga uamuzi wa kutii. Wenyewe chochote wanachoambiwa ni amri. Sisi Mungu ametuumba kama yeye, tuwe na huo uamuzi. Mstari wa 19 unasema, mbona basi hukutii sauti ya Bwana? Neno la Mungu linatuambiaje katika Isaya 1? Kama mkikubali, ina maana kuna kukubali na kukataa, Mungu ametupa. Lakini tukikubali tutakula matunda mema ya nchi. Kwa hiyo hata mara moja ukiona kwenye kutii, mahali popote Mungu anapotaka utii, sio kwamba unalazimishwa, ni uamuzi wako utii au kutokutii. Tunaona swala la nyara. Anasema hivi, mbona ukazirukia nyara? Nyara, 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 tunazirukia nyara. Moyo wa Sauli ulikuwa mbali na Mungu. Anavitaka vile vinavyotoka kwa Mungu, lakini Mungu mwenyewe hamtaki. Anataka nyara za Mungu, lakini Mungu hamtaki. Je, ni mara ngapi sisi tunataka Mungu atupe vitu vyake, lakini sisi hatumtaki? Nitakuja kutoa ushuhuda wangu, lakini kuna sister mmoja hapa hapa nilipata shida, Mungu akawa amemtumia na yeye akapata ujasiri na naamini Mungu akubariki, unajijua naye kuongelea. Ingekuwa mtu mwingine angesita, na ndio maana nimesema kumsikia Mungu tunapenda, lakini kuna nini niseme, kuna mzigo unaokuja naye, kwa sababu asingepata ujasiri wa kuniambia alichoambiwa na Bwana, nisingekuwa hapa leo. Moja. Mbili, ilikuwa inatisha kwa sababu hata yeye naamini sijamuuliza vizuri, lazima kuna kinani akiniambia ningemrukia je, kwa sababu ujumbe haukuwa mzuri. Yani ilikuwa ni God anani confront straight, yani ile ilikuwa ni confrontation kwamba I have to take it with humility or I have to say, wewe unajiona mtakatifu, wewe ndio unajisikia Mungu anaongea na wewe. It's not true. It's very easy to say that, lakini kitu nachotaka kukisema ni kwamba mara nyingine na kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakitafuta kwa Mungu, lakini huyu sister akaja kuniambia hivi, Mungu anakwambia hivi, wewe unatafuta hicho kitu, haumtafuti yeye. Mungu anataka umtafute yeye. That's why I brought this point. Kwa hiyo saa nyingine tunazitaka zile nyara za Mungu. Uponyaji tunautaka, baraka tunataka, atuokoe kazi nataka, biashara nataka, nataka mume, nataka hiki, nataka hiki, nataka, zile ni nyara. Je, aliyekupa hiyo vita akakushindia hiyo vita, ukamshinda Mwamaleki, ukaweza kuzipata nyara, kwa nini umtaki? Yoshua 7 mstari wa 21 anasema nilipo nani huyu alikuwa Akai yule naye alipoona nyara na joho ni nzuri, yeye akaenda akavificha. Kwa hiyo hivi vitu vinajirudia, ndio maana nasema hamna kitu kipya. Kina Akai walifanya hivyo hivyo, waliangamia. Kwa hiyo siku zote tunapomkataa Mungu na kutaka nyara zake, nyara zake zinaweza kutuletea madhara. Mnakumbuka wana wa Israeli walikuwa wanataka nyama, wakamlilia nyama. Mungu akawaambia wanataka nyama, watakula mpaka nyama ziwatokee puani. Walikula ile wanaika tu mdomoni, watu walikuwa wanaanguka na kufa hapo hapo. Kwa hiyo jamani, tumtake Mungu, tuachane na habari za nyara. Mungu ndio mwenye nyara zote na atatupa vyote. Seek thee the kingdom of God first and everything else will be added unto us. Kingine ambacho hapa nimekiona ni mara nyingine it's not kwa ajili ya nani, lakini ni kwa ajili ya nini. Huyu anasema nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki. Sasa umemleta mfalme wa Amaleki kwa ajili ya nini? Mungu alikutuma? Ulitumwa? Anasema hapa ndio mimi naona kwamba moyo wa Sauli ulikuwa mbali, ulikuwa mbali sana to the point anajitengenezea tu nani zake mwenyewe, sheria zake mwenyewe. Neno la Mungu linatuambia katika waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 10, basi mlapo na kunywa na mtendapo neno lolote mfanye kama mnafanya kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo huyu alifika mahali anafanya kwa ajili yake, kama nilivyosema last week, Zamani ilikuwa ukimwacha mfalme ambaye umemshinda vita, inakuwa your trophy. That is your trophy for you. Kila mtu akimwona yule mtumishi, yule mfalme umemfanya ndio anaenda kuchunga ng'ombe, ndio anayekufanyia hivi, anayekufanyia hivi, unamtesa, unaweza ukamwita njoo hapo ukamchapa mbele za watu. Wakija watu kukutembelea wafalme wengine, unawaambia ngojeni waonyesheni Agagi. Agagi njoo hapa, huyu naye nilimteka. Watu wanakuogopa. But why are you doing that? For your own nani selfish reason? Umeona? Kingine ni kwamba tunajidanganya nafsi. Mahali popote ambapo tunaacha kutii, tunakuwa tunajidanganya nafsi. Moyo unafika mahali unakuwa unajidanganya. Ndio maana huo Yakobo 1:22 inatuambia kwamba tusipolitenda neno, maana kutenda neno ni kutii. Tusipotii tunakuwa kama vile tunajidanganya tu nafsi zetu wenyewe. Sasa utii ni nini? Utii, nimepata hii waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Utii, kila siku tunazungumzia utii. Anasema ila mtu aaminie, kwanza mstari wa kwanza, ila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Sikiliza, kumpenda Mungu maana yake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Unajua, kuna siku nadhani nilikuwa nauliza hapa, nasema hivi kutii na tii nini? Nimekuja kujua kwamba wala sitakiwi nijiulize sana kutii ni kutii nini. Inatakiwa kwanza nimpende Mungu. Ukimpenda Mungu, kutii kama neno la Mungu hapa linavyosema linakuwa sio uzito. Kwenye English inasema it's not a burdensome. Yani it's haikuweigh down. Unafanya kwa mapenzi. Hebu kumbuka ulivyokuwa unampenda mchumba au boyfriend au mume wako, ule pendo lile la kwanza. Alikuwa akikwambia chochote, hata akikwambia nisugue mgongoni utamsugua. Kwa sababu gani? It comes with love. Na sisi tukimpenda Mungu with that first love, hatuta struggle. At the moment we are struggling because kama tukija kupima pendo, kuna mzani, kuna mahali umepanda juu. Lakini ikirudi pale, ndio maana ule mstari kule nilizene, rudi kule kwenye pendo lako la kwanza, ndio utii. Yaani kitu chochote cha Mungu, na hii inakuja sasa kwa nini? Ndio maana kwenye kutoa bila pendo itakuwa ni unashurutishwa na wala haina faida. Kufanya chochote kwa Mungu, utumishi bila upendo kwa Mungu ni bure. Chochote kile kama unakifanya bila upendo itakuwa kama unashurutishwa. Kwa hiyo wapendwa, kama tunataka kweli kumtii Mungu, tumpende Mungu kwanza, na utii utakuja as a result ya pendo letu kwa Mungu. Na tumeona huyu mwenzetu hata kuwa karibu na Mungu, anasema Mungu wako. Kwa hakuwa Mungu wake, atampenda vipi? Atamtii vipi? Mstari wa 21, dhabihu. Neno la Mungu linasema ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana. Sasa dhabihu na yenyewe sharti hivyo hivyo, tunavyotoa dhabihu, tunatoa dhabihu kwa pendo. Je, walikuwa wanatoa dhabihu kwa pendo kwa Mungu? Mungu anasema nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Ndio Mungu anachokitaka. Kwanza tuwe na fadhili, halafu sadaka. Na fadhili inaunganisha upendo, wema, rehema, neema. Vitu vyote vinakuwa ndani ya fadhili. Kingine ambacho nimekiona ni kwamba lazima tujue mtu wa kwanza, yani sio niseme mtu, dhabihu. Kwa nini Mungu haiko katika his priorities kwamba ndio ya kwanza? Kwa sababu yeye alitoa kwanza. Sisi tunaiga tu mfano wake. Na dhabihu nzuri siku zote initiator awe ni Mungu. Unakumbuka nani huyu? Ibrahim aliambiwa amtoe Isaka. Yani hata kama utaitoa, kama sisi sasa hivi tunaweza tukasema lakini tunaye Roho ambaye anatuambia tufanye hivi, na sio tu kwenye hela, yani it's not lazima hela. Dhabihu ya kwanza ni sisi wenyewe, lazima iwe kwamba initiator ni Mungu. Ufunuo 13 inasema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuweka misingi ya dunia. Kwa hiyo Mungu alimtoa Yesu kabla misingi ya dunia. Sasa ili umpendeze lazima utoe sawasawa na jinsi yeye alivyotoa. Mungu alitoaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee. Ndio Mungu jinsi alivyotoa. Na wewe hivyo hivyo ukitoa, utoe vivyo hivyo kama Mungu ambavyo alitoa.
We are responding to his love. We are responding to the way he has done things. Kingine ambacho nimekiona ni kwamba huu mstari nimetoka kuusoma. Kingine kwenye dhabihu ya Mungu wako nimeshazungumzia, amezungumzia Mungu wake. Ngoja niishie hapo hapo, ndo mstari wetu wa 21. Narudisha kipindi kwa moderator. Mungu awabariki. Lakini kabla sijamaliza, ninaomba kama wewe ni msikilizaji wa kipindi hiki sasa hivi live tukiwa kwenye nani air, au utasikiliza baadaye kwenye YouTube, kama bado hujampokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, hii ni nafasi yako nzuri sana, kwa sababu hamna wakati mzuri kama leo, kwa sababu kesho hamna mtu yote ambaye amekuwa guaranteed. Mwisho wa hichi kipindi pana sala ya ambayo unaweza ukaongea hayo maneno ambayo kiongozi mmojawapo katika hii group ameandaa. Ufuatisha hiyo sala, itakupeleka mahali ambapo utakuwa vizuri na Mungu tena, uta reconcile with God, kwa sababu kama nilivyosema, hizi vitu vyote tunavyofanya, sadaka, kufanya hivi, tunahangaika, tunafanya hivi, kama hatuko sawa na Mungu, we are wasting our time, and I don't want you to waste your time. Come back to God. Yesu yupo leo anakuita, na ukisikia sauti yake usiufanye moyo wako mgumu. Mungu awabariki sana. Narudisha kipindi kwa moderator.
Amen.
Asanteni sana kwa kushiriki katika kujifunza neno la Mungu. Mpendwa, kama utapenda kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukaribisha uombe sala ifuatayo. Baba wa mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema zako. Na kujia katika jina la Yesu Kristo. Nakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi na naomba msamaha wako. Ninaamini kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuka ili nipate uzima wa milele. Namkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu na unifanye mpya. Nisaidie nikufuate siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunipa wokovu kwa neema. Amina.